La polisi tumefanikiwa kukamata watu wawili ambao wanajifanya ni wachungaji. Una hela, anakwambia hiyo hela yako milioni naweza nikaiombea ikawa milioni 2. Sasa hawa tuliowakamata tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 1 usiku huko maeneo ya Mafiat, kata ya Manga, tarafa ya Sisimba jijini Mbeya, na kwa majina anajulikana kwa jina la Sadiki Chongolo pamoja na wapili anaitwa Ivan William, wote wakazi wa Isanga jijini Mbeya. Hawa bwana walijifanya kwamba wanamuombea huyu mama kwamba ni viongozi wa kuombea hela ziongezeke. Wakamtapeli Bi Huruma Kapesa mwenye miaka 30 mkazi wa Ilolo hapa jijini Mbeya shilingi 553,500. Wakamwambia kwamba hizo hela tupe tuziombee zitaongezeka mara mbili yake. Mama akawa amewapa. Lakini pia siku ile ile ya tarehe 4 mwezi wa 5 tukawakuta tena wanaendelea na utapeli, yaani tarehe 8 mwezi wa 5 majira ya saa 1 asubuhi tukawakuta maeneo ya Mafiati pale wanaendelea kutafuta watu wengine wa watapeli pia. Sasa yule mama ndio akawagundua, alinibia hela yangu, na akatoa taarifa polisi, wakafanikiwa kukamatwa. Kwa hiyo tayari hao watu wawili tunao, tutawafikisha mahakamani kwa utapeli. Polisi mkoani Mbeya tunatoa rai kwa Watanzania wote, tusidanganywe na yeyote kwamba anao uwezo wa kuongezea fedha. Akwambie aidha ni mchungaji, akwambie ni askofu, akwambie ni chifu, akwambie ni nani, usikubali hata kidogo. Fedha inakuja inaongezeka kwa kufanya kazi na si vinginevyo. Tusije tukadanganywa kwamba naweza nikakuombea hela zikaongezeka. Mtanisamee wale ambao mna imani kwamba hela zinaweza zikaombewa kwenye mfuko zikatuna zikazidi kuongezeka. Lakini sisi kama jeshi la polisi tunaamini hela inaongezeka kufanya kazi na ukapata faida. Tuna vijana takriban 39. Hawa mnawaita ni wa mtaani, lakini sisi kwa huku Mbeya mimi naona kama sio mtaani tu. Labda kwa nini tunawapa mtaani? Yaani ni vijana ambao naona ni threat. Tumewakuta hapo wako 39 wako hapa nyuma. Hawa wanajihusisha na wengine ni wahalifu, kwa sababu mmoja wapo nimekuta tayari alienda kuiba kopa shuleni, akapelekwa mahakamani, akapewa dhamana, kurudi nje nyumbani amekimbia, yuko mtaani na yuko hapo nyuma amekaa. Ile kundi liko hapa nyuma hapa. Sijui sasa tuombe kama inawezekana utaweza tukaenda tukawaona pale. Unless otherwise kuna mtu anataka kuuliza chochote kuhusiana na haya mavi.
Kushirikiana na jeshi la polisi tumeweka mpango maalum kwa ajili ya kuwasaidia watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani kwa lengo la kuwasaidia na kuwaunganisha kwenye familia zao. Kama alivyosema wote, karibia asilimia kubwa wana walezi wao, ila tu ni changamoto, ukiwahoji ni changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye familia. Wengine wanaweza kukuta yatima amekabidhiwa labda kwa mama mdogo au mama ambaye anamuita mama mdogo wa kufikia, yani anakuwa anakutana na changamoto mbalimbali, labda mtoto kutokana na kubadilisha mazingira na kutokutambua labda majukumu yake, wajibu wake, anaweza akahisi kwamba kama anaonewa, mwisho wa siku akaingia mtaani. Kwa hiyo tuna balance, unaweza kukuta ni wazazi ama mwenyewe mtoto kutokana na kutokuelewa kama yeye ni mtoto ana wajibu wa kufanya. Labda mwingine anakuambia tu nimeondoka kwa sababu napewa kazi ya kuosha vyombo, kazi ya kufua, vitu ambavyo ni kawaida tu. Mtoto akielewesha pamoja na familia kwa ujumla, kwa kushirikiana, basi wachukue majukumu kuweza kuwalea watoto. Kwa hiyo tutafanya hilo zoezi la kuwahoji na kuona namna gani tunawaunganisha na familia zao.